Hujaziona shoot on target nyingi za mpinzani kwa maana ya Bravos kuelekea goli la Simba Sports, lakini tulichokiona ni save ya Pimpin Kamara kwenye mkwaju wa penalty, madhambi yaliyofanywa na Kibu Dennis Prosper kwa mchezaji wa Bravos, lakini mikono yake salama inaifanya Simba kubakisha alama tatu ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Mlinda mlango ambayo sajili yake ilikuwa na wasiwasi wakimfananisha ni yule ambaye alipachikwa bao 6 na Simba Sports. Vivyo hivyo pia ilishawahi kuwa kwa Ayubu Lakred kuwa na mwanzo ambao si mzuri na wanasimba kuzungumza mengi. Kwa eneo hili una lipi la kuzungumza hii leo? Unaweza ukampa man of the match Pimpin Musa Kamara au kuna mwingine ambaye unaona anastahili kuliko ni yeye?
Katika mpira unapotaja wachezaji wote, golikipa yumo.
Yupo.
Lile alikuwa amefanya ndo jukumu lake. Akifanya chini ya jukumu lile Aishi Manula anadaka. Umeelewa? Kwa man of the match kuna mlinda yeye, analinda brand ya klabu. Umeelewa vizuri na CV yake ya mbele. Maana yake saa hizi unapotaja kipa bora, saa hizi hapa tunaposema kwa ndani hapa hamna kipa unaweza kumtaja zaidi ya Kamara. Hata GGR anakubali. Na ana muda mrefu, so Simba Tanzania nzima.
Kwa upande wa Simba Sports.
Na ana muda mrefu GGR anaweza akaandika kumsifia Pimpin Kamara.
Yaani andiko akaliandikia. Andiko akaliandikia.
Katika mtandao wake. Bahati mbaya tu klabu alikuwepo akiandika atakuwa anaishi maisha magumu na hawana kipa mwingine, uongo. Wamebakisha Mibumunda, kipa ndio yeye peke yake. Siku ataandika na unatakiwa asifu tu, kwa sababu mbali na mpira kuna maisha ya kawaida na Mungu yupo. Kwa nini uumie na jambo ambalo Mungu amekupa nafsi ya kusifia? Hatuna muda mrefu atasifiwa, kwa maana anatekeleza majukumu yake. Jukumu la kwanza ni mshahara anaopewa kusababisha brandi ya Simba isemwe vizuri. Tuna relax sasa hizi. Tuko kama mabosi. Mashabiki wa Simba tuna nuru, tunapendeza. Umeelewa? Na na uhakika kabisa shabiki wa Simba ndio pekee anaweza akachukua matunda usiku akala na akalala. Sababu nafsi imeridhika. Lakini ukiwa Yanga kama ukula ugali ulali. Una joto la kufungwa, una joto la kusemwa vibaya na Simba, una joto la unafanyeje? Lazima ushibe sana ili upate usingizi. Yes. Sasa Pimpin Kamara amefanya kazi yake. Isipokuwa nilikwambia asubuhi, idara ambayo Simba tunalinga nayo kweli kweli na ndio idara salama. Nimesema ni idara ya ulinzi, haifanyi makosa ya Simba. Ndio maana umerudi unaniambia anafanya makosa nani?
Kibu Dennis.
Ambaye sio beki, sio central beki.
Sio beki.
Sasa idara salama chini ya mweka hazina Shamalon Fondo, nilikwambia haijawahi kutuletea hasara. Kila tukiomba hesabu tulikabidhi milioni 2 na tupa 2 ile ile. Sawa eh? Ni idara ambayo inamfanya Kamara naye awe sawa sawa. Yaani Simba utatusumbua idara zote. Huwezi kupasua idara yetu. Na ndio maana hata mechi yetu na watani tulijifunga, hawakutufunga. Unatufungaje na idara ile? Goli la offside upati. Ni idara salama ya Simba. Nikakabidhi leo idara ya midfield imeniangusha. Siwezi kusema uongo. Haikunipa kile ambacho nakitaka pamoja na matokeo. Lakini nawaomba, si tunaongea tunatumia nguvu kubwa. Kesho tusichekwe na kutukana, waimarike hapa katika idara hii. Lakini jambo la pili siwezi pia kusema ni msifu mwalimu. Anampa uzoefu Ladack Chasambi. Lakini niseme matukio alikuwa anamkuta Ladack Chasambi kama anakuwa na uzoefu kidogo, yeye ndo alikuwa anaamua mechi mapema sana. Lakini kuna muda utoto nao. Sasa hatumlaumu, tunamwambia, tunamkumbusha azidi kukomaa kwa sababu yuko chuoni. Kama kanuni yangu ile siache, katika vyuo vitatu duniani kimoja ni Simba Sports Club. Hata Toto Tundu alipewa maiki akasema kwenye Simba Day.
Alikuwepo uwanjani leo.
Alisema hii ni university. University ni nini?
Chuo.
Ni chuo. Maana yake Ladack huko chuoni, tusikilize na sisi kama walimu, apunguze pia utoto. Alifanya gharama kubwa ya kutucheleweshea. Iko mipira miwili, kama alikuwa anafanya utulivu kidogo, adhabu ingekuwa kubwa kwa maadui.
Nimemsikiliza Bernard Morrison, umemzungumza hapo, na yeye pia akiwa anatoka uwanja wa Benjamin Mkapa amefanya mahojiano na anachokizungumza kilichoinyima Simba Sports matokeo makubwa ni uharaka wa mchezo na kutokuwa na utulivu. Unamuunga mkono kwa asilimia ngapi kwenye kile alichokitazama na ameweza kukitolea maoni yake?
Hapo amejibu general, amechukua mchezo mzima. Sasa mimi sisemi hivyo kwa sababu kuna mipira ilivuka kutoka kwa mabeki kuelekea forward. Nilianza kumzungumzia namba 10 Jean Charles Ahoua. Ndo tatizo lilianzia kwake. Kwa sababu kama tulifeli kutoka katika kiungo kupeleka mpira mbele, kuna mipira ililetwa ikakufikia. Ulifanya nini? Umeelewa? Mimi naogopa kumtaja huyu jamaa kwa sababu tushamuuza, yuko upande mwingine. Lakini eneo ambalo lilihitaji utulivu zaidi wakati huo. Wakati huo sio leo, leo pia si anavurunda afanye chochote.
Tulikuwa na Clatous Chota Chama. Unatakiwa kuiba kitu sasa. Maeneo ambayo Charles Ahoua alikuwa analazimisha mpira uende mbele, Chama ndo alikuwa anatafuta mlango wa kupeleka mpira ili uende kwa striker wetu, otherwise wings na watu wengine, kwa maana ya kurahisisha kwenda kufanyaje. Sasa sisemi Jean Charles Ahoua ni wa kawaida brother, afanye tu utulivu hii, na hii ndo alichokiona yeye huyu Bernard Morrison. Na Bernard Morrison akiutolea mpira, maelezo atakuwa ameutolea kiufundi zaidi, atakuwa tofauti na watu wengine. Ndio hilo eneo ambalo nasema sisi tumefeli, sisi tulitakiwa tupate goli nyingi, kulikuwa na pupa miongoni mwao ni yeye kijana, sababu ukipewa nafasi mbili ukazitumia kwa usahihi ni goli ngapi?
Goli mbili.
Ukiongeza na moja lile tayari unafunga hata 8. Yaani tayari mpinzani anazuia zisiwe nyingi, hawezi kuja kutafuta kusawazisha. Lakini likibaki kuitwa moja ndio ulichokiona kwa wale jamaa. Wale jamaa wamehamasishana tu ndani kwamba bwana twendeni tukacheze, tufanyeje na sisi tunaweza, na kwa sababu wanaweza kupiga hizo pasi na mpira huo wanao, ndio zile vurugu unazoziona ambazo nadhani mwana Simba ambaye afahamu mpira pengine aliishi kwa pressure.
Budo ulimwacha kando kabisa, hukutaka kumzungumzia wala kumgusia. Ni kwamba uliona kabisa hii gemu inaweza isiwe na uhitaji naye kabisa. Lakini vipi kwa yule ambaye ulimwaza Chamou Karaboue, kwamba kwa sababu ya fitness aliyoipata ni bora akaanza Hamza akiwa pembeni, lakini umemzungumza mara kadhaa hapa Hamza kwa mipira ambayo aliifanyia maamuzi na kuvuka eneo ambalo lilikuwa linafanyiwa usumbufu zaidi, kwa maana ya eneo la katikati la Simba Sports.
Mimi nilizungumza, unajua mimi saizi nauzungumzia mpira nje, lakini Fadlu yeye ndo anao hao wachezaji. Kwa wakati natoa maoni, mimi nilizungumzia nilichokiona, fitness ambayo niliiona kwa Karaboue na Hamza sijamuona karibuni, nikasema anastahili kuwepo yeye, lakini Fadlu akanisuta. Wapi aliponisuta akasema hapana, sio kweli, mimi nawafahamu ninao mazoezini. Na niseme legend Hamza, mimi nimuite hivyo, ameniofa kitu chengine kabisa, mimi sikutegemea.
Kutarajia kile
Yaani hata kidogo mimi katika wachezaji sikuwahi kuwatarajia kabisa ni Hamza, ila kadiri ya siku zinapokwenda naendelea kumheshimu. Yaani nampa heshima, anafanya jambo ambalo katika akili sikuliweka, yani na mimi ananifundisha kitu. Umeelewa? Ana nidhamu kubwa sijapata kuona. Yaani ukiacha huyu mweka hazina, ukiacha mweka hazina Shamal, huyu jamaa kuna vitu ananipa, na nadhani saizi katika wachezaji wanakula wanashiba na hatiati wakanenepa, mwalimu awafanyishe mazoezi ni huyu Shamalon Fondo, kwa sababu anafanyiwa majukumu mapema kabla hayajamkuta, anafanya kwa rahisi.
Shamalon Fondo
Ndio maana anatabasamu kipindi chote. Mtafute mwaka jana alikuwa ananuna na alituandikia barua anataka kuondoka, sasa hizi hawezi kutaka kuondoka. Uwepo wa Hamza anasema yeye sasa nakula kuku, huyu kijana anajituma, anafanya majukumu yangu.
kwamba hali imekuwa shwari
Hamza Mungu amjalie, sio anakimbia sana, yani azidi kumpa akili, yani hana mbio kabisa, hataki, ila mpira ni haki yake, kwa sababu ndio eneo lake la ulinzi. Hivi unaposikia mlinzi unaelewa nini? Mlinzi ni mtu ambaye anakataa kusifanyike uhalifu katika maeneo yake. Yeye Hamza ndio anafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo huku katika hii idara hii ya Simba ise, mimi naomba kama Mungu atajalia, tukipata pre-season kabla ya kucheza hizi mechi za uchawi uchawi na nini na mechi za hila, sisi tutafute mechi moja kubwa. Nilisema nitakwambia nipo karibu na Simba saizi. Hichi kipaza chako sio kidogo hichi. Kimenisogeza karibu na Simba. Nitakupa siri. Nataka kutafuta mechi moja kubwa, big match, na timu kubwa zinakubali. Sisi tukifuata timu kubwa, cha kwanza tunaambia tuliwahi kucheza na Sevilla, wenzetu wanaenda kusemaje? Tumecheza na Ujerumani na timu gani haina jina? Sevilla bingwa wa kihistoria Europe. Nadanganya?
hapana.
Sevilla ni bingwa wa kihistoria Europe. Wewe umecheza na mtu Ujerumani hajulikani. Kwa hiyo sisi tunasema tulicheza na Sevilla goli 4-5. Sina Sevilla. Nani anatukataa kucheza na sisi? Wewe utapeleka nini kaka ili wakakuelewe?
Kwa Budo tusimwache.
Turudi kwa mme. Kwa nini mimi sikumzungumzia Budo? Mimi mchezaji ambaye sijamuona karibuni, huwa sikopi uwezo wake ule ule. Kwa sababu hata sifa ya mwalimu, mchezaji anapotoka majeruhi anampa vipindi vichache. Kwa nini? Hatomuofa kile kile ambacho alikuwa. Hiyo ndio sababu ya kuto kumzungumzia. Lakini ukiniuliza kwa uwezo wake mzima ulivyo, Budo anafahamika. Na Budo nimewahi kumzungumza kipindi kadhaa, watu unajua watu bwana, mimi sio hapa unavyoona. Wako wengine ambao wananifuatilia, mnaonana nao hivi ni rafiki zangu. Mtu ananiambia wewe kumbe hata muda kazi ya kufanya, yani Budo naye awe mchezaji. Lakini hiki kipindi cha kati Budo nadhani si alipata na ofa ya kwenda timu ya taifa. Kama nitakuwa sikosei. Kama alipata ofa ya kwenda timu ya taifa basi aliaminiwa akionekana Simba. Wewe utaniambia nini? Budo alikuwa anastahili pia kuwepo kwenye mechi ya leo kwa maana ya kuvunja zile ngome. Utayari wake, uharaka na urahisi wa kumpita adui. Lakini alikuwa katika majeraha, atatuofa vitu hivi.
Pengine unaweza ukamrudisha ukamsababisha majeraha zaidi. Ndio maana sikumzungumza. Lakini mimi niseme Simba, hata mimi ungenipa kwa mwalimu saizi unaniambia nataka nikuongezee nani? Mimi nitasema ongeza tu kwa sababu waongezeke. Nataka nimpunguze nani sioni.